Kwa mujibu wa takwimu za ajali zilizotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani kuanzia mwaka 2013 hadi 2015, kundi linaloongoza kwa kuathirika na ajali ni abiria, ambapo idadi inaonyesha kuwa watu 3444 walipoteza maisha huku watu 20,181 wakijeruhiwa katika ajali hizo. Licha ya sheria kuwabana wamiliki wa mabasi kukata bima ambazo zitawalipa fidia waathirika wa ajali, lakini bado suala hilo linaonekana kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Jaji mstaafu Vincent Limo ni msuluhishi wa migogoro ya bima nchini.
Kuna sheria inayozungumzia motor vehicle insurance, tunaita third party compulsory insurance. Sasa ile sheria inasema kwamba mtu yoyote mwenye chombo cha moto, pikipiki, bodaboda, daladala na haya mabasi ya kawaida, tunasema mabasi au vyombo vyote vinavyotumia barabara za umma ni lazima zikatiwe kinga. Na kwa sheria yetu kuna kinga aina mbili. Kuna kinga kubwa ambayo ama mtu binafsi au hata kampuni wanategemea kulingana na risk, hali anayoiona kulingana na biashara yake, maisha yake anavyoendesha, nini anachotaka asije akapata hasara endapo tukio fulani litatokea. Kwa hiyo kuna mtu anachukua comprehensive cover. Mtu mwenye gari anaamua yeye mwenyewe ama kuchukua comprehensive cover, yani kinga kubwa kulingana na thamani ya gari alilonalo, kulingana na thamani ya chombo alichonacho. Mtu mwingine akinunua gari, hata kama ni jipya au hata kama ni kuukuu, sheria inamhitaji kabla ya kuliingiza barabarani liwe liko katika hali nzuri, lakini pia alikatie kinga ya kawaida, tunaita third party comprehensive, kinga ya kawaida ambayo endapo tukio lolote litatokea chombo kinapokuwa kiko barabarani, ama amegonga mtu au yeye mwenyewe amegongwa, basi kuwe na namna ya kulipana fidia.
Jaji mstaafu Limo anasema umefika wakati kwa Watanzania kubadili mfumo wa maisha yao, hususan katika suala zima la kufahamu na kuweka wazi vipato vyao.
Kwa Watanzania ambao wengi sasa wameingia kwenye ujasiriamali, wanafanya biashara, wanajipenda, wanapenda mali zao, wanazipenda familia zao na wanataka kuweka historia, ni vizuri wakajitokeza kwa namna wanavyoweza, wakaamua sasa kwamba kila ninachokifanya kuna leo, kuna kesho, kuna kupata faida, kuna kupata hasara. Bima inakuhakikishia kwamba jambo lile ulilolikatia kinga likitokea itakulipa. Kwa maneno mengine, hupati hasara 100%. Mtu yoyote ambaye hakati bima, maana yake kwamba yeye ndio mbima, ndio anayebeba dhamana yote ya matukio yatakayotokea, na akifilisika hawezi kumlaumu mtu.
Katika hatua nyingine, msajili wa migogoro katika ofisi hiyo ya msuluhishi wa migogoro ya bima Bi Margaret Mngumi amesema kwa sasa Watanzania wameanza kuamka katika kudai fidia kupitia ofisi hiyo.
Kwa sasa ofisi yetu imejulikana kwa kiasi kikubwa na watu wanaleta malalamiko. Na kingine ambacho kinasaidia sisi kujulikana ni huduma yetu. Watu wanaambiana kwa namna ambavyo wameshughulikiwa na kusaidiwa, basi wanatusaidia nao kupeleka taarifa kwa wengine. Lakini vile vile tunajitangaza kupitia Sabasaba au Nane Nane na program zingine za kitaifa. Tunatumia hiyo kama fursa ya kuwaeleza wananchi kuhusu kazi zetu na huduma yetu hii muhimu kwa Watanzania.
Changamoto kubwa ambayo wamekuwa wakikutana nayo waathirika wa ajali ni kuhusiana na ni wapi wanapaswa kuanzia katika mchakato mzima wa kudai fidia zao. Fabian Mbegete ni afisa mkuu wa bima.
Kama ni kifo, basi kuna zile taratibu za kiserikali kwamba familia itakaa. Kwa kitu cha kwanza tunachotegemea kukiona ni kikao cha familia cha kuteua msimamizi wa mirathi. Sawa? Ambayo yule sasa ndiye atafuatilia mambo yafuatayo. La kwanza, ataenda kwenye kituo cha polisi pale, yule aliyepima ajali yule. Kule atapata taarifa za kipolisi kwanza. Alafu Na hospitali atapata taarifa ya ukaguzi wa maiti. Hizo nyaraka atakuwa nazo wakati anasubiri zile siku 90 za kumteua kuwa msimamizi, zile za kisheria za kuwa na kupata ile hati ya mirathi. Baada ya pale polisi wale ajali inapotokea nyaraka zote muhimu za bima za kuhusu gari wanakuwa nazo. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano tu wa askari kwamba lazima watakiwa kumwelekeza kwamba hii kampuni iko mahala fulani.
Inaelezwa kuwa ajali nyingi zinazotokea nchini husababisha watu kupata ulemavu wa kudumu ambao unawafanya kushindwa kuendelea na shughuli zao, huku wengine wakipoteza maisha kabisa na kufanya familia zao kuwa tegemezi. Anuari Mkama, Mlimani TV, elimu kwanza.